Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, na tumsifu Yesu Kristo. Wanafamilia, ni matumaini yangu wazima wa afya, na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika upande wa masomo yetu. Leo ni siku nyingine rasmi ya mwendelezo wa masomo yetu, na leo tulikuwa na mada isemayo fahamu koo kuu tatu za majini. Zifahamu koo kuu tatu za majini. Naomba sikiliza kwa umakini maelezo haya nitakayoyatoa, ili hata kama ukiingia kuuliza maswali yako basi yawe ni maswali ambayo yasiyo yenye kujirudia, na pia tuwe makini katika upande wa ufuatiliaji wa masomo haya na maswali yanayoulizwa, ili usije ukarudia kuuliza swali ambalo tayari limeshajibiwa. Naam, kiufupi, fahamu koo kuu tatu za majini. Kuna koo kuu tatu za majini ambazo zinajulikana. Koo ya kwanza ni koo ya majini aina ya marohania. Koo ya majini aina ya marohania ni koo ya kwanza. Koo ya pili ni koo ya majini aina ya mizimu, yaani majini wa kimila. Koo ya tatu ni koo ya majini wachafu, yaani mapepo shari. Hizi ndo aina kuu tatu za koo za majini, aina kuu tatu za koo za majini. Marohani katika sehemu ya kwanza, majini wa kimila katika sehemu ya pili, na mapepo shari katika sehemu ya tatu. Hawa wote ni viumbe. Hawa wote ni viumbe. Unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini kuna mapepo shari? Mapepo shari ni wale viumbe ambao tayari walimuasi Mwenyezi Mungu na kuingia katika ushetani. Walimuasi Mwenyezi Mungu, yani walimkataa Mwenyezi Mungu na kuingia katika upande wa ushetani. Sasa hebu tuende tukatizame katika upande wa tabia zao. Twende tukatizame katika upande wa tabia zao. Tabia zao ziko vipi? Tukianza na marohania. Marohania ni majini wazuri, lakini marohania hawa pia wamegawika katika makundi saba. Kuna marohania wa miamba ya saba, kuna marohania wa miamba ya sita, kuna marohania wa miamba ya tano, kuna marohania wa miamba ya nne, kuna marohania wa miamba ya tatu, na kuna marohania wa miamba ya pili na miamba ya kwanza. Sasa marohania wenye nguvu za utabiri, nguvu za maono, nguvu za miujiza ni marohania wa miamba ya saba, yani miamba mikubwa kuliko miamba mingine yoyote. Sasa ukakuta kwamba una marohania, lazima tujue kwamba marohania wako ni wa daraja la ngapi. Naomba tuwe makini hapa kwenye somo hili, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukienda kwa madaktari wa tiba asili, tunatembelea kwenye vilinge huko, tunatembelea kwenye ofisi zao. Daktari unakuta anapandisha rohania na anakutabiria vitu vyako na vinakuwa, lakini kuna wengine wanakutabiria na haviwi. Sasa tuwe makini hapa kwenye hili somo. Si kana kwamba marohania wote wana uwezo wa kuweza kutabiri jambo. Marohania pekee ambao wana uwezo wa kutabiri jambo na likawa kwa 99% ni marohania wa miamba ya saba, yani miamba mikubwa kuliko kitu kingine chochote. Sasa katika upande wa marohania haya hawa wa miamba ya saba ni marohania wakubwa na ni marohania ambao wanao uwezo wa kuweza kutabiri jambo likawa, ni marohania ambao wanaweza wakasema kitu kikawa, na ni marohania ambao wanaweza wakafanya miujiza na ikawa. Hawa ni marohania wa miamba ya saba. Sasa kuna wengine unakuta anasema ana rohania ni sawa, lakini rohania wake unakuta labda ni wa daraja la pili, au rohania huyo anakuwa ni wa daraja la tatu au daraja la nne. Hawa ni marohania wadogo ambao kazi yake kubwa anapokuwa kwenye mwili wa binadamu ni kuweza tu kuishi kwa ajili ya kuweza kusukuma siku zake Lakini pia kuweza kumbadilisha kwa namna moja ama nyingine huyo mwanadamu katika mifumo ya heri, yani kuwa kumtengenezea hofu ya Mwenyezi Mungu. Yani anaweza akawa anaishi kwenye mwili wa binadamu, lakini kwa lengo moja tu la kumtengenezea hofu mwanadamu huyo ya Mwenyezi Mungu. Labda pengine akawa anamuamuru kuswali, unaona, akawa anamuamuru kufanya mambo mazuri. Hao ni wale marohani wa daraja la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la tano. Afadhali kidogo kwenye daraja la sita. Hawa pia tabiri zao huwa zina uhakika wa 50%. Wakikutabiria kitu, hakikisha kwamba utabiri huu ni wa 50% kwa 50, aidha utokee au usitokee. Sasa hata katika upande wa miujiza hawa daraja la, I mean miamba ya sita hawana miujiza yoyote zaidi tu katika upande wa utabiri pamoja na kuweza kumbadilisha mtu katika misingi mizuri ya kuweza kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Ni hawa majini hawa tunawazungumza. Lakini unakuta mtu labda ana rohania wa daraja la pili au daraja la kwanza, unakuta anapandisha. Akishapandisha huyo anakwenda kukueleza mambo hata hukuwahi kuyafikiria kabisa. Anaweza akakwambia hata kwamba anakwambia kabisa kwamba kesho mama yako lazima atakufa na nini na nini, vitu hivyo, umeona. Lakini inafika kesho hiyo yule mtu bado yupo, hajafa. Umenielewa vizuri? Sasa tuwe makini sana katika upande wa vilinge tunavyovitembelea. Anapopandisha daktari wako rohania, anapomwita rohania, kwanza najua ni ngumu kuweza kutambua kwamba huyu rohania wake ni wa daraja la ngapi, lakini kupitia yale atakayokuwa anayazungumza rohania huyo kupitia kinywa cha yule daktari, yanaweza yakakupa picha wewe kujua kwamba huyu rohania hana uwezo mkubwa wa design hiyo. Anaweza akakwambia kitu, bwana, kesho ukienda kuna watu watakuita ofisini kwako, sio watakwambia hivi, lakini isiwe hiyo. Ni njia mojawapo. Lakini pia anaweza akakueleza mambo ambayo yako kwenye familia yako ambayo wewe hata huyajui. Ukilinganisha na huyu rohania wa miamba ya saba na ya sita, anaweza kukuambia mambo, anaweza kukutabiria mambo ambayo yako ndani ya familia yako mpaka ukabaki mdomo wazi kwamba ha, kajuaje? Ni uwezo wa daraja alilokuwa nalo. Kwa hiyo tuwe makini sana. Unaweza ukawa na mke wako nyumbani ana marohania, ukawa ni mwepesi wa kuweza kuyasikiliza yale marohania, wanakuambia mara wewe una wanawake wengi sana, mara we... Sasa na kingine nataka niwaambie kitu kimoja kwamba hawa marohania haswa wa miamba ya kwanza, ya pili na ya tatu, mara nyingi hawa marohania, kama mke wako ana majini hawa, mara nyingi hawa marohania huwa wanasafiri na akili za mtu. Wanasafiri na akili za mtu kwa namna gani? Mfano, mke wako ana tabia fulani ambazo si tabia mbaya sana, zinaweza zikawa ni nzuri kwa 50% na ni mbaya kwa 50%. Au akawa ni muongeaji sana mke wako, hata rohania wake huyo wa daraja la kwanza na la pili anaweza akawa ni miongoni mwa marohania waongeaji sana. Yani jini anaenda anafuata elementi za binadamu, binadamu yuko vipi, naye anapita kwenye nyayo hizo hizo, haswa hawa wa madaraja ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, wanakuwa katika misingi hiyo. Kwa hiyo tuwe makini sana, tusiwe watu wenye kuwaamini marohania. Kila rohania anayepanda ukajua ana utabiri wa 100% au 99%. No, tuwe makini katika upande huo. Lakini pia marohania hawa hawa wana majina mbalimbali. Majina ya marohania naweza nikianza kusema hapa majina ya marohania kwa haraka haraka. Tuna jini maarufu, tunaweza tukasema jini maarufu, rohania maarufu ni jini Sharifu, ni rohania maarufu. Lakini rohania maarufu mwingine ni jini Maimuna. Rohania mwingine tukizungumzia, tumesema jini Sharifu, jini Maimuna, jini Makata, lakini kuna jini Subian. Japokuwa sasa katika upande wa majina haya watu wengine pia wanashindwa kuweza kuelewa. Kuna wengine unaweza ukaenda kwa daktari akakwambia kwamba jini Subiani ni jini mbaya, ni jini anayesababisha maajali. Nataka niwaambie kitu kimoja ambacho mnatakiwa kuweza kukifahamu. Katika upande wa koo za majini au farume za majini, majini wanaishi kama mifumo ya sisi binadamu tunavyoishi. Unaweza ukakuta kuna binadamu anaitwa labda John, lakini John huyo ukakuta kuna John mcha Mungu Lakini pia ukakuta kuna John mzinifu au John mwizi au jambazi. Ndivyo ambavyo hata kwa upande wetu huko wanaishi hivyo. Sio kwamba kina Subiani wote ni majini wachafu wa kuweza kuharibu, I mean wa kuweza kuharibu mfumo wa maisha, wa kuweza kutengeneza maajali. Hapana. Kuna kina Subiani wazuri, lakini pia kuna kina Subiani wa kutengeneza ajali kama ambavyo wanavyosema. Kwa hiyo wasichukulie tu moja kwa moja kwamba jini Subiani ni jini mharibifu tu moja. No. Nimesema kwamba kuna Musa ambaye ni mcha Mungu, lakini kuna Musa mwizi. Kwa tukae na kujua kabisa katika koo za ujinini, maisha ya ujinini wako kwenye formula kama ya maisha ya watu binadamu tunavyoishi huku katika ulimwengu wa macho ya nyama. Kwa hiyo tuwe makini sana katika upande wa kuweza kufahamu hayo. Kwa hiyo kuna majina mengi ya marohania ikiwemo hayo ambayo nimeyataja. Sasa katika upande wa majina hayo, nafikiri nikisema niyataje hapa tunaweza tukakawia kwa muda wetu mrefu sana. Nafikiri itakuwa ni miongoni mwa maswali yenu. Sasa unauliza labda jini fulani huyu ni jini wa namna gani na ni waheri au washari. Mimi nitakueleza. Niliache gepu hapo, nafikiri itakuwa ni sehemu ya nyinyi pia kuweza kuuliza. Lakini pia nikienda katika upande wa majini, nimezungumzia marohania au kwa ufupi. Najua maswali yatatupeleka kwa kipindi kirefu na kila kitu tutaelewa. Sitaki kuzungumzia kwa urefu sana ikaonekana kama pia na waboa katika upande wa kusikiliza. Jini wa pili tumesema ni jini wa kimila. Majini wa kimila. Hawa majini wa kimila wako vipi? Majini wa kimila wako katika mifumo hii. Unakuta anaweza akapanda. Hawa ninasema ni majini wa kimizimu. Wa kimizimu kulingana labda na kabila lako. Mfano kabila la Wasukuma. Kabila la Wasukuma kuna majini ambayo huwa wanapanda wao, majini wa kiutamaduni ambao wakipanda lazima ataomba labda mkuki, lazima ataomba pombe, lazima ataomba labda mtama, lazima ataomba. Hao tunasema ni majini wa kimila. Kuna wengine wanapanda wale majini wa kimila, unakuta wanaenda kuomba mpaka bange wavute. Unaona, kama anakuomba kabisa, kapanda tayari nakwambia nitengenezeni kitu kwa lugha sasa. Na mara nyingi huwa wakipanda hawa majini wa kimila huwa wanatumia lugha ya mlengwa mwenyewe. Mfano kama pengine ni Mjaruo, yule jini akipanda lazima atakuwa anaongea Kijaruo. Kuna mwingine anaweza kuwa labda ni Msukuma, akipanda anaongea Kisukuma. Kuna mwingine anaweza kuwa labda pengine ni Makonde, akipanda yule jini anaongea Kimakonde. Lakini pia mambo yake na tabia zake zinakuwa ni zile za asili asili, tunasema majini wa kimizimu. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Haya, twende katika upande wa daraja la tatu. Daraja la tatu nikasema kwamba ni mapepo shari. Sasa hao mapepo shari nikaja nikafafanua nikasema kwamba ni mapepo ambao tayari walimuasi Mwenyezi Mungu. Mapepo hawa wachafu mara nyingi sana hutumika na wachawi katika upande wa kuharibu, lakini pia hutumika na madaktari wa tiba asili kwa lengo la kuharibu vile vile. Lakini pia ikumbukwe kwamba daktari wa tiba asili kazi yake kubwa ni kuweza kutibu, lakini pia kuharibu mahali penye uharibifu. Nikiwa na maana ya kwamba nitaharibu mahali penye uharibifu kwa namna gani? Mtu anapokuja na changamoto yake, labda pengine kaibiwa, anapokuja na changamoto lake, labda pengine kachukuliwa mke. Sasa anataka atie adhabu kwa namna moja ama nyingine kwa yule mlengo aliyoweza kumchukulia mke au kumuibia shambani kwake. Mimi lazima niandae kiumbe ambaye ndio tunasema mapepo wachafu. Lazima nimtengeneze, nimuandae vizuri, na kisha niweze kumtuma akatusakie labda mwizi wetu, aende akatusakie mchepuko wetu. Hao ndo tunaita majini wachafu. Na jini siku zote unapomtuma wale majini wabaya, anaenda kufanya kazi, anaenda kukufanyia kazi kulingana na namna gani umemtuma. Ukimtuma kwenda kuua atafanya hivyo. Ukimtuma kwenda kutia kichaa huyo mtu atafanya hivyo. Ukimtuma kwenda labda pengine kumjaza tumbo atafanya hivyo. Ukimtuma kwenda kumuumua miguu, labda kuvimbisha miguu, kufura miguu, atafanya hivyo. Yaani vyovyote utakavyomwagiza ndivyo atakavyofanya. Lakini mara nyingi huwa hatutaki kutumia maagizo ya kuua kwa sababu ya uzito wa jambo. Pia huwezi tu ukaja kwamba umeibiwa mke wako halafu mimi nikakutengenezea kiumbe nikamsukuma kwa ajili ya kwenda kuua. No, tunapima na aina ya adhabu kulingana na tukio la yule muhalifu alilolifanya. Hicho ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo Hao mapepo shari kazi yake ni hiyo. Lakini sasa ukikuta kwa mchawi, kwa sababu mchawi sifa yake anajua kuharibu tu, kutibu hawezi. Ukienda kwa mchawi, anachokitumia yeye ni ile tu umemfyonza, umemwita tu labda mpumbavu, kaenda kuchukua huyo kiumbe mchafu, kutengeneza huyo kiumbe mchafu, kakurushia. Sasa madaktari wa tiba asili hatuko hivyo, tunafata protocol za utendaji wa shughuli zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kiufupi mpaka hapo natumai mtakuwa mmenielewa vizuri. Dakika ni 15 hizi zinakwenda kuwa 16 za somo langu. Sasa na imani nikiendelea nitawachosha. Kwa ufupi nafikiri mtakuwa mmeelewa koo kuu tatu za majini ni koo za aina gani. Nimesema kuna marohani, kuna majini wa kimila, lakini pia kuna mapepo wachafu, yani mapepo shari. Sasa karibuni katika upande wa maswali. Nisitake kuendelea sana, niwaachie nafasi ya maswali haya katika dakika 16 za maelezo kulingana na maada yetu ya leo. Isikilize kwa umakini, kisha njoo na swali linaloendana na maada yetu ya leo. Asanteni sana na karibuni sana. Dakika 16 na sekunde 3.